Viunga vya uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, Dar es Salaam, mahala ambapo Young Africans mabingwa wapya, mabingwa wa nchi kwa msimu 2021 2022 na mabingwa mara 28, mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu soka nchini Tanzania, watawasili hapa na kombe lao baada ya kukabidhiwa hapo jana uwanja wa CCM Sokoine. Unaweza ukaona namna ambavyo upande wa pili pale mashabiki wanaonekana tayari wa Young Africans wameshafika, na baadhi yao ninao hapa kwa ajili ya kutazama nao pamoja kile ambacho kimejitokeza kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya michezo. Na mkononi leo tumebahatika kuwa na gazeti la Mwanaspoti, ndilo ambalo tutalimulika zaidi na kuangalia kile ambacho wamekuja nacho, na baadaye basi tutazungumza nao kwa pamoja hapa ili tuweze kuona, maana yake wamefika mapema asubuhi mapema kabisa, na kombe litatua hapa saa 5. Kwa nini imekuwa mapema? Na hapo mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, Gavas Jondo yuko nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV. Karibu tuzungumze michezo kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. E bana, shwari bana.
Mimi naitwa Dot Saidi. Nimeshafika hapa kwenye uwanja.
Pema kweli kweli. Sasa bana, wewe ndo tutaanza na wewe, likamata ile gazeti la Mwanaspoti. Ehe, kusaidia hapa ndugu yako. Alafu tuishi nalo ili, au sio bana? Wewe ndo utatusomea hapa. Ehe, twende kazi kwanza, tuambie Mwanaspoti wanasemaje? Wewe ndo unakuwa mtangazaji hapa.
Mwana Sports leo tuko hapa kwenye uwanja wa Julius Nyerere. Tuko hapa kuja kulipokea kombe letu katika kulifikisha Jangwani.
Mwanaspoti wameandikaje hapa?
Unaona?
Au lugha kidogo.
Lugha kidogo. Unaona?
Hem tuokoe jahazi.
Ngoja, hebu tuokoe.
Lishike kijana wako au unayemwamini hapo, okoe jahazi.
Ngoja. Hebu sema, hebu
Hapo kwa majina naitwa Ahmad Kasim Mbugu. Gazeti letu la leo Mwanaspoti linasema the Return of Champion. Ya kwamba hapa Yanga yapewa kombe lao na kutembeza da siku ya leo mapema tu Jumapili leo saa ngapi?
Jumapili.
Kuanzia saa 5 na kuendelea. Ya hivyo ndio ninavyosema.
Kwa hiyo ndo kubwa.
Kubwa hilo na linajulikana zaidi.
Sasa wazee, mbona mmetoboa mapema sana?
Mwanangu hapa sisi wengine tupo tokea saa 11:30 alfajiri na siku zote raha ya ngoma uiwahi mapema. Yaani usichelewe. Kwa nini unafika una mtu unakuja mtu ushachelewa unakujaje? Yaani unakuja mapema saa 11:30 watu tupo hapa. Yeah.
Wewe umefika saa ngapi?
Mimi hapa nimefika saa 12 kasoro dakika 20.
Mapema hiyo.
Mapema, yani nimeacha usingizi. Kwa sababu naipenda timu yangu.
Kwa hiyo yani usingizi na timu
Yani ni timu ni muhimu sana. Kwa sababu mimi naipenda yani tangu yani niko yani naishangilia Yanga tangu utotoni. Unaona? Kabla sijazaliwa yani.
Bwana sogea hapa. Wewe vipi? Na wewe umefika mapema.
Sana nimefika mapema na hapa nimekuja hapa tangia saa 10:30 nimepo hapa. Kwa sababu Manara alituambia kwamba tuje mapema sana.
Semaji.
Semaji wenyewe, semaji la nchi, la mabingwa mara 28. Yani hivyo yani.
Kwa hiyo vibe wewe hapa leo ni kuona kombe au unatamani nini zaidi?
Yani mimi nataka kuona yani vyote, sio kombe tu, yani vyote hadi wachezaji. Nimewamisi sana kwa sababu yani wengine sisi hatuna nauli ya kwenda Mbeya. Sasa tumeamua leo tudamkie hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa mapema. Yani hapa mapema tu leo tunaua.
Bwana mzee, sogea basi kidogo hapa ili na wewe tuzungumze na wewe. Bana vipi, shwari?
Ah, shwari vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Niambie mwanangu, mapema na wewe sana leo. Vibe ni kubwa.
Vibe ni kubwa na mapema sana kwa sababu si unajua ubingwa, raha ya ubingwa uwai mapema ili tuje kupokea kombe letu. Unajua bwana, hii ni sherehe kubwa, sherehe kubwa, yani sherehe ya nchi. Umenielewa? Hii sherehe kubwa, sherehe ya nchi.
Hiyo ndio unaniambia hilo.
Yani kiufupi leo jiji la Dar linasimama yani. Leo ukijijua wewe unawahi kazini leo unatakiwa utoke mapema ikifika mida ya saa 5. Kwa sababu barabara zote nataka tufunge hapa. Yani tunatembea kimadaa na kombe letu, kombe la mabingwa, yani kombe bora inachukuliwa na timu bora.
Umemaliza. Bwana mzee wangu, wewe tugeuzie gazeti nyuma hapa, afu tusomee hii habari itakutisha au vipi? Kwema bana?
Hii habari mwanangu na cha mtoto kwangu afu yangu hiki.
Inasemaje hii?
Hamna yote hapa babu.
Tusomee tu, tusomee.
Labda tusome kwa mbele tu huku. Ndio mabingwa wenyewe sasa hivi.
Huko hapana huko.
Huko hapana huko afu yangu huku. Huko ndio wenyewe huku.
Msoma, msoma, msoma.
Wanakwambiaje? The return champion, sawa eh?
Kwa hiyo kweli mmereturn?
Kama kawaida ndio tumekuja sasa. Ndio tumeanza mziki wenyewe ndio huu, ndio anza mziki ndio huu tumeanza.
Kwa jambo la uhakika hili mzee.
Hii baba sio mchezo. Hiki kikosi kipana. Tumejiandaa kila kitu ndani nje.
Kwa hiyo manake leo burudani kubwa leo.
Sio mchezo. Karibu angalie baba.
Na mimi nipo, si ndio nipo mapema.
Karibu sasa tuangalie. Tunaanzia hapa. Kote tunapita kote sasa tupite.
Kwa hiyo wewe neno lako sasa, manake wananchi wanajiandaandaa huko sasa hivi, labda mwali watakuwa wanamfutafuta, au sio bana?
Ndio.
Maana jana sio wamemnyenyua, kwa hiyo wanamwandaa ili atue hapo.
Kama kawaida. Sawa sawa.
Unawaambiaje wananchi wanawakuta hapa?
Asisi tuko hapa tunasubiri wenyewe wao.
Bwana.
Tunasubiri mwali wetu hapa, tumpokee mwali wetu, tumshangilie, tumpeleke nyumbani.
Wanasema eti kama vile hamjampata muda mrefu ndio maana mna mbwembwe.
Sisi baba sisi tukawasubiria kweli kwa kwetu, wenyewe wao wakatunzia tu. Kwa hiyo sisi tumekuja kulichukua wenyewe. Tumeambiwa sisi ile kwetu je tutunzieni.
Walikuwa wanatunza.
Wakatunza wenyewe. Sisi ndio wenyewe tunakuja kulichukua wenyewe wetu.
Kwa sasa baada ya hili ni mwendelezo mengine yanakuja au ndio shughuli tena mnawaachia?
Ndio baba, ndio imeanza shughuli, ndio inaanza hii. Yaani leo tunachukua leo tunaanza kuchukua.
Yaani ndio shughuli inaanza.
Sawa, bana, tulikuwa tumetazama gazeti la Mwanaspoti, lakini ukurasa wa nyuma wameandika njooni muhesabu, na hapa anaonekana Pape Ousmane Sakho, na kumekuwa na ripoti nyingine. Bana, hii ya usajili inakutisha hii. Wanasema okra tulieni na kuja Simba.
Hayo mambo hizo mbwembwe tu hizo mbona? Hizo wala zimtishi mtu. Yaani hawa saa hizi sisi tunahangaika na ubingwa, tunahangaika kushangilia kombe letu, hawa wanatutisha, wanatisha hivi lakini hatishiki mtu hapo. Hayo mambo tu hayo, walikuja hao wote walishakuja kina Sakho nani, lakini mwisho wa siku hakuna maajabu. Hivi mbwembwe tu wala tuogopi chochote. Yaani sisi kwanza tumalize kwanza furaha yetu. Alikuja Banda, alikuja nani? Hatutishi sisi bwana. Hilo wala sio sisi hatustuki. Sisi tupo bize kwa ajili ya kumpokea mwali. Haya mambo mengine wao wanahangaika, wanajaribu kuficha, kujaribu kuua hili nini. Aibu yao hiyo wanajifichia huko yani. Kwa hiyo sisi wala hatutishiki.
Eba, sawa, umewasikia baadhi yao. Nilimwona bidada mmoja hapa alikuwa anapiga chai. Amekimbilia wapi? Aje bana. Da. Tungemsikia. Bana, wewe mwananchi vipi bwana? Umekaa mbali. Sogea, sogea bwana. Tukusikie na wewe. Mapema sana umetoboa, au sio bwana?
Kama kawaida.
Vipi ndugu yangu?
Unakuja kuchukua kombe langu, si unajua tena.
Kwa hiyo hapa ajenda ni kombe.
Yaani hapa ajenda ni kombe tu, hamna jipya.
Mzee wangu, wewe umeona makombe mengi sana ya Yanga Afrika.
Tunataka tuwaoneshe watu wanavyoshangilia.
Kabisa.
Hili lina utofauti gani na mengine?
Ili utofauti wake muundo wake kidogo.
Hili?
Ila tofauti muundo wake una tofauti kidogo.
Ndio umekuvutia zaidi.
Alafu jingine sio muundo wa kombe tu na kuchukua ubingwa bila kufungwa. Ili ulilisahau kuniuliza.
Ndio.
Kuchukua ubingwa bila kufungwa.
Ina utamu.
Vibaya sana. Vibaya sana.
Na inaumiza.
Alafu jingine mbona hebu niulize jingine kumpiga mtani, yani nimehusika na kumnyang'anya ngao ya jamii, nimehusika mimi kwanza, nimechukua kama hivi. Yani nimekutana naye usoni nikachukua lete hapa. Alafu nikaenda kwenye FA nikavua mimi hapa, sio mtu mwingine. Hilo kombe nikamvua.
Ukamvua mtani.
Kwa hiyo nina mambo mengi ya kufurahia. Yani mengi tu.
Na ndio maana ukafika mapema.
Vibaya sana. Vibaya sana. Yani siku ya leo ase bwana wewe acha. Si unaona? Ase mimi mwembamba lakini nilipochukua ngao tu nikaona mpaka mama yako ananiambia vipi mbona una akinishikashika mbona unavimba vimba tu. Nikamwambia Yanga Afrika hiyo. Yanga Afrika hiyo.
Bana, sawa, umewasikia mashabiki wa Young Africans ambao tayari wamefika asubuhi mapema kabisa hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na wenyewe wamefika hapa kwa ajili ya kusubiri muda. Saa 5 wanaiona kama vile haifiki hivi, lakini ndio hivyo. Mimi ni mwamuzi wakati, naitwa Oscar Nixon, nyuma ya kamera ni Gervas John, na Mpenja TV inapewa nguvu kubwa na K4S Security. Hawa ni mabingwa masuala ya ulinzi na wenyewe wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao vile vile Mapembelo Cargo, na Mapembelo wenyewe bwana, hawa wanafanya kazi ya kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kufanya jambo lako, basi Mapembelo ndio jibu lako. Tunao Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Na kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa Kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo ndani ya akaunti ya kampuni, na ndani ya miezi mitatu ukikamilisha na kupatia mzigo wako bure na usafiri bure kabisa kwa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tunao vile vile Robi Sportswear, hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote, iwe raba vile vya ofisini. Wanapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bon. Tunao vile vile ndugu zetu Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana nchi nzima. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, tayari tumekita kambi hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tutakuwa tunakuletea kila nukta ya jambo ambalo linachomoza kutokea hapa. Kumbuka ubingwa ama lile taji ama kombe la Yanga la 28 linatua hapa majira ya saa 5 za asubuhi, na ndio maana wananchi tayari wamesogea mapema kabisa. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii, Instagram @mpenjatv_ na YouTube @MpenjaTV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.